Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na darsa yetu tukielezea maqtal al-Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma, kifo au mauaji yaliyotokea kwa Hussein ibn Ali, Allah amridhie na baba yake. Katika darsa zilizopita tumeshaona darsa nne na hii ni darsa ya tano. Darsa ya nne tuliishia kuona kwamba mjumbe wa Hussein aliyekuwa ametumwa kuelekea Kufa alimwandikia barua akiwa anamhakikishia kwamba watu wa Kufa wako tayari kwa ajili ya kumfanya yeye kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo watu 12,000 wameshatoa bai'a, mkono wa utiifu, wakiashiria kuwa wanahitaji kweli awe kiongozi wao. Wa huna taakada lilhusein sidqu nawaya ahli al-Kufa, na hapo Al-Hussein akaamini kwamba yale matashi na vile walivyokuwa wanamuita watu wa Kufa kwamba ni kweli, wa annahu laysa alaihim imam, na akaamini kwamba ni kweli hao watu walikuwa hawana imam, kama dhakaru min qabl, kama walivyotaja kabla. Fatajahaza, akajiandaa Hussein, wa azama ala almudhi ila al-Kufa, na akaazimia kwenda Kufa, bi ahlihi, na watu wake, wa khasatihi, na watu wake maalum, yani ahlihi, familia yake, wakeze, watoto, wa khasatihi ni wale watu wake maalum. Walamma balagha sahabata khabaru azmi al-Husayn ala al-khuruji ila ahli al-Kufa, pindi habari zilizowafikia masahaba, pindi habari zilipowafikia masahaba kwamba Al-Hussein ameamua sasa, ameazimia kwenda Kufa, nasahuhu wa manauhu ala adami al-khuruj, walimnasihi na wakamzuia, kwa maana wakamkataza kutoka kuelekea Kufa. Bal jarahuhu lianna ahla al-Kufa khawana, walimzuia masahaba kwa sababu watu wa Kufa walikuwa ni wasaliti. Waqad khanu Ali bin Abi Talib, tayari hawa watu walikuwa wamesha msaliti Ali bin Abi Talib, ndio maana wao walimkataza wakasema, wewe usitoke, kwa sababu hawa watu wanaoenda kwao ni watu wasaliti, si waaminifu. Wahamu qatla al-Hasan, na walikuwa wameazimia kumuua al-Hasan bin Ali, bal jarahuhu, bali walimjeruhi wakampiga mshale. Waghasabu amwalahu, na waliiba mali zake, yani Hasan bin Ali. Fahum ahlul ghadr, hawa ni watu wa usaliti. Walakinna al-Husayn lam yughayyir mawqifahu, lakini Hussein bin Ali hakubadilisha msimamo wake. Kaka yake Hasan, miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya asalimishe utawala kwenda kwa Muawiya ni kwa sababu aligundua kwamba wale watu ambao wanamzunguka walikuwa si watu wazuri. Falamma sammama al-Husayn, alipoazimia Hussein lilkhuruji ila al-Kufa, kutoka kuelekea Kufa, qala lahu Ibn Abbas, Ibn Abbas akamwambia, yani Abdullah ibn Abbas akamwambia, akhbirni in kana da'auka ba'da ma qatalu amirahum, hebu nielezee ikiwa wamekuita hawa baada ya kuwa wamemuua kiongozi yao, ikiwa wamekuua baada ya kuwa wamemuua kiongozi wao, wanafau aduwahum, na wamemfukuza adui wao, wadabatu biladahum, na wamedhibiti nchi yao, fasiri ilaihim, basi nenda kwao. Yani kama wamemuua kiongozi wao anayewatawala Na wakamfukuza adui wao na wakadhibiti miji yao, kwa maana ile miji yao wakaidhibiti ikawa chini yao. Sasa basi nenda kwao. Wa in kana amiruhum hayyun wa huwa muqimun alayhim, lakini ikiwa kiongozi wao yuko hai na bado anaishi juu yao, qahirun lahum, na bado anawashinda nguvu, yani bado anawatweza. Wa ummaluhu tajba biladuhum, alafu wale wafanyakazi wa huyo kiongozi wao bado wamejazana katika miji yao, yani kama huyo kiongozi bado wale wafanyakazi wanaomfanyia kazi kwa uaminifu bado wamejaza katika miji yao. Fa innahum innama da'auka lilfitna, basi hao watu wanakuita kwa ajili ya fitna. Kama bado kiongozi ana nguvu, watu wake bado wanamuamini na bado miji yao imewajaza, basi hao wamekuita kwa ajili ya fitna. Walqital, na wamekuita kwa ajili ya vita. Wala amanu alayka ay yastafizu alayka nnas, na mimi sikuaminishi kuwa hawatokuchocheza watu dhidi yako. Sikuaminishi kuwa hawa watu hawatawachocheza watu dhidi yako, kwa maana hawa watu ninachoamini wataenda kuwachocheza watu wawe dhidi yako. Wayuqallibu qulubahum alayka, na watabadilisha nyoyo za watu zikuchukie ziwe dhidi yako. Fayakuna alladhi da'auka ashadda an-nas alayka, na mpaka hapo sasa atakuwa yule aliyekuita ni mbaya wa watu dhidi yako. Faqala al-Husayn, lakini Husayn akamwambia Abdullah bin Abbas, inni astakhiru llaha wa anzuru ma yakun, mimi nitafanya istikhara, nitamuomba ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nitaangalia jambo ambalo litatokea. Thumma jaahu Ibn Abbas yawm al-ghadi, kisha siku inayofuata, yani kesho yake sasa, baada ya kumpa nasaha leo, kesho akamwendea tena. Waqala lahu, na akamwambia, ya ibn ammi, ewe mtoto wa baba mdogo, inni atasabbaru wala asbiru, mimi ninajifanya kuwa na subira lakini subira inakataa. Kwa maana najilazimisha kuwa na subira lakini subira inakataa. Wa inni atakhawafu alayka fi hadha alwajhi alhalak, na mimi ninakuogopea katika hii namna ambayo ina maangamivu. Anna ahla aliraqi qaumun ghadarun, hakika watu wa Iraki ni watu wasaliti. Fala taghtaranna bihim, usighurike nao, wasikudanganye hawa watu. Aqim fi hadha albalad, ish katika hii nchi, yani ish katika mji wa Makka. Hatta yunfi ahlu aliraqi aduwahum, mpaka watu wa Iraqi wamfukuze adui wao. Thumma aqdim alaihim, kisha sasa hapo ndo uende kwao. Wa illa fasir ila alyaman, kama si hivyo, kama hawajamfukuza kiongozi wao, usiende kwao watu, bali nenda Yemen. Fa inna bihi husunan, Yemen kuna ngome, wa shi'aban, na kuna koo mbalimbali. Waliabika bihi shia, na baba yako kule katika nchi ya Yemen ana watu wapenzi, kuna koo ambazo zinamkubali na zinamwamini. Walakin aninnas bima'zal, lakini hawa watu wakufa jitenge nao. Waktub ilaihim, na uwaandikie barua. Wabath du'ataka fihim, na tuma viongozi, tuma watu wako, yani du'ataka, walinganizi wako waende kwao watu wa Kufa. Fa inni arju idha fa'alta dhalika an yakuna ma tuhibbu, mimi ninaamini ukifanya hivyo basi jambo ambalo unalitaka litakuwa. Faqala al-Husayn, Husaini akasema, ya ibn ammi, ewe ndugu wa baba mdogo, wallahi inni la a'lamu annaka nasihun shafiq, wallahi mimi ninajua kwamba wewe ni mtu mwenye kutoa nasaha na ni mtu mpole, walakinni qad azamtu.